Sasa mimi nikuonyeshe ununda.
Dokta, hili jipu nimelivumilia sana. Tafadhali naomba unisaidie.
Pole sana. Jipu lenyewe liko wapi?
Lipo huko.
Ah, sawa. Sawa, hakuna shida. Je, upo tayari kuifanya kazi yangu kwa kuondoa hilo jipu baada ya wewe kuondoa nguo zako?
Dokta, nipo tayari kwa chochote, maana linanisumbua sana.
Sawa, nitafanya hivyo unavyotaka. Naomba utoe nguo zako.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, nasema watu wanamsingizia.
Oh, rafiki yangu, mambo nzima?
Safi. Nzima za siku.
Aisee, nzuri. Huku unatokea wapi tena?
Natoka huku naenda kwenye mishemishe zangu. Vipi? Nilipata taarifa kwa mume wako kwamba mmekorofishana ukaondoka.
Ya, ni kweli mi na mume wangu tulikorofishana. Oh, tulitibuana kidogo hapo, akataka kunizuru, akatoka na kisu hapo, na mimi kama nikimbie, lakini kwa sasa tupo sawa, tumeshamaliza, kila mtu sasa hivi yuko vizuri kabisa. Ya, vipi huku unaenda wapi tena?
Na unavyokuwa king'ang'a wewe. Haya, naenda kwa shemeji yako.
Wow, naenda kwa shemeji. Maana kila siku shemeji shemeji, unaweza tukaenda ukanitambulisha kwa shemeji.
Sawa, kama mmeyamaliza tunaweza tukaenda.
Nashukuru Mungu, mgonjwa uliyemleta nimefanya upasuaji vizuri na anaendelea vizuri, lakini pia tumpe muda wa kupumzika.
Tunashukuru, ila umemfanyia upasuaji ipasavyo, maana alikuwa ananisumbua sana.
I'm professional doctor, na usichokijua ni kwamba mimi nimebobea katika upasuaji, hivyo usiwe na wasiwasi. Nimetoa hadi kile kiini ambacho huwa kinasumbua sana mara nyingi, usipokuwa makini unaweza kusababisha jipu kurudia tena eneo lile lile ama eneo lingine.
Sawa, tunashukuru.
Mgonjwa,
Abe.
Ugua pole.
Asante dokta.
Shani, tuko pamoja.
Mume wangu, mume wangu.
Hello, nani?
Mkeo.
Wow.
Wow.
Karibu.
Asante.
Mambo?
Poa.
Habari?
Nzuri.
Mwah. Karibu sana.
Asante.
Za huko?
Nzuri. Nimekuja na rafiki yangu. Rafiki yangu. Huyu hapa mume wangu. Mume wangu. Huyu hapa ni rafiki yangu. Ukimwona huyu umeniona mimi, na ukiniona mimi umemwona huyu.
Ah, anaitwa nani?
Anaitwa Loveness.
Loveness, karibu sana.
Asante. Huyu ndo yule mpenzi wako uliokuwa unaniambia kila siku na mpenzi nampenda mpaka yani ndo kwake umekufa umeoza.
Yaani nampenda sana kuliko kitu chochote hapa duniani. Yaani huyu hapa ndo yaani hadi nashindwa kuelezea.
Okay. Naweza nikaongea kitu?
Unaweza ukaongea, jiachie, uko huru.
Nisikilize. Kama unampenda mke wako, mwambie kila kitu. Maana usipomwambia wewe, huyu ni rafiki yangu. Mimi nitamwambia kila kitu. Rafiki yangu, mimi kipindi chote sionekani, nilikuwepo hapa ndani.
Ulikuwa humu ndani?
Yeah. Huyu ndo alionisaidia.
Mume wangu. Kumbe kuna mtu ulimhifadhi humu ndani alafu ukashindwa kuniambia?
Ilitokea ni ghafla tu, alafu kama emergency tu, maanake baada ya kuona wanakimbizana nikaona wataumizana, alafu nina nafasi ya kumsaidia ikabidi nimfiche hapa ndani kwangu. Lakini baada ya hapo alirudi kwake.
Nisikilize, kama kweli unampenda huyu, mwambie ukweli wote, usimfiche.
Kweli? Ukweli gani?
Mimi mwenyewe sijamuelewa kwa nini anasema hivyo. Okay. Nafikiri ni kwa sababu ya ugomvi wake na mume wake, alafu alipokuwa hapa nikamwambia nenda kaongee na mume wako mwelewane. Nafikiri ni kwa sababu ya hilo. Achana naye. Watajua naye na mume wake.
Sawa. Salama. Niambie. Subiri kidogo nitakupigia.
Wewe vipi mtaani mang'anu mang'anu unaongea na simu wewe tu?
Kwa nini nisiongee na simu nimuogope nani?
Emlete kwanza hilo tambo.
Nikupe simu? Kwa nini simu yako? Yaani simu yangu nikupe wewe? Kivipi yani?
Oa, sitaki unibishie. Yaani uliza mtaa mzima unajua mimi nani, mimi chafu damu yangu. Usitaki nikuonyeshe damu sasa hivi naongea na wewe kistaarabu dadangu. Lete tambo hilo mimi niishi nalo pita hivi.
Nisikilize nikwambie kakangu, nishakutana na wauni zaidi yako wewe. Muuni ana jicho moja na nikapita. Nikuogope wewe nani?
Hii, yaani wewe unanibishia mimi? Mimi chizi mwenzako shashindikana, endelea hivyo hivyo. Uliza mtaa anamjua Kibwenzi ndo nani, King Puss ndo nani. Mimi nakuzingua sasa hivi. Sasa subiri nikuonyeshe ununda. Oa, unatoa tambo utoi, sitaki kubishana, nishachoka ujue.
King Puss, King Puss maneno tu hayo. Utanifanya nini? Yaani simu yangu eti lete simu, lete simu. Wakati naenda kulipia wewe ulikuwepo. Yaani mimi ninunue simu kwa hela yangu mwenyewe afu eti sasa hivi eti yani eti form no tu eti naomba simu, naomba simu. Wewe vipi wewe?
Sasa mimi nikuonyeshe ununda.
Miss Mona, hivi ni kweli Suzy ana mahusiano na Dr. Kitimbu? Naomba uniambie ukweli.
Kakonko, unataka nikwambie ukweli gani? Na wewe ulishanihakikishia kuwa Suzy ni rafiki yako tangia zamani na mpaka sasa hivi unaishi kwao, au unataka kunichimba?
Hapana, sitaki kukuchimba kitu chochote. Nataka kujua tu kwa sababu mama na Suzy kuna maongezo wanaongea kuhusu Dr. Kitimbu.
Kwani si uliniambia Suzy ni rafiki yako wa kupika na kupakua? Sasa iweje mnafichiana siri?
Ni kweli yule ni rafiki yangu, na kuhusu swala la siri, sio lazima kupeana siri zetu, na ndio maana yeye hamjui mwanaume wangu na mimi simjui mwanaume wake.
Oh, vizuri. Kwa kuwa ulimsikia mama pamoja na Suzy wakimzungumzia Dr. Kitimbu, we ni mtu mzima, basi taarifa zao weka tiki za blue.
We vipi, mbona upo kwenye hali hiyo?
Wakati natoka huko nimekutana hapo na kibaka, yani nusu anipore simu yangu, lakini Mungu sio Asumani akanisaidia nikawa nimekimbia hajaichukua.
Hayo ndo madhara ya kuzurura mtaani bila sababu. Mke wangu, Kipindi mimi nipo, huu ni muda mzuri wa mimi na wewe kujadili mambo ya maisha, ikiwezekana hata kutafuta watoto. Lakini wewe unazurura mtaani bila sababu. Unapata faida gani huko unakoenda?
Mume wangu, hata sijaenda kuzurura, nilikuwa nimeenda tu kwa rafiki yangu. Sasa wakati narudi ndo nikakutana na huyo kibaka na yupo kwenye harakati zake kata kunipola simu. Lakini bahati nzuri hajaichukua, nikawa nimekimbia.
Sawa. Rudi nyumbani. Mimi kuna sehemu naenda. Nikirudi nitakukuta.
Ah, mume wangu, mimi kurudi nyumbani muda unaotaka wewe hapana. Kwa maana mimi bado yanki hapa penyewe naenda kwa rafiki yangu, kuna vitu tulizungumza tukaviweke sawa. Na nikishamaliza mizunguko yangu inabidi nipite kwa dokta nikachome sindano. Maana zile dawa nazotumia naona hazisaidii chochote.
Sawa. Kuwa makini.
Sawa. Ah, dokta, habari?
Salama, habari yako?
Salama, vipi hali?
Njema.
Nilikuwa nakuja kwa ofisini kwako, maana zile dawa ulizonipatia nimetumia zimeisha, lakini bado nahisi kama kuna shida bado.
Ah, nimetoka naenda kupata chakula cha mchana, lakini nilipewa taarifa na mume wako, aliniambia kwamba ulitoweka katika maisha yake kwa muda fulani. Vipi, limeishia wapi jambo lenu?
Ni kweli mimi pale nyumbani nilitoweka kwa sababu ule ushauri ulionipatia kule hospitalini, kila ningetaka kumwelekeza mume wangu hakutaka kunipa nafasi hata kidogo. Yaani ilimpelekea yeye, yani yeye mawazo yake yote alikuwa anaamini kwamba mimi ndo nimemletea maradhi na nimemwambukiza hilo gono. Hakutaka kunisikiliza. Ilifikia hatua mpaka ananitolea visu. Kwa tendo la kunishikia kisu ndo kilinifanya mimi nikafanyaje, nikatoweka pale nyumbani. Ila nilikuwepo sehemu tu nimetulia.
Sawa, pia asante kwa kunieleza, kwa sababu kumweleza mtu jambo la siri kama hiyo sio kitu kidogo, maana yake umenipa umuhimu. Ila nikushauri, hata kama haya mazingira sio salama, ni kwamba linapotokea jambo la namna hiyo ambalo limetokea kwenu nyinyi, wewe na mwanaume wako, usikimbie kama hivyo ambavyo umekimbia. Waswahili wanasema tatizo halikimbiwi bali linakabiliwa. Kufanya hivyo kunaweza kumfanya yeye akuhisi wewe vibaya na kuthibitisha yale anayoyahisi mabaya kwako, kwamba ulimfanyia kweli uovu baada ya yeye kusafiri. Kwa sababu kwa taarifa yake anasema kuwa baada ya wewe kumkimbia hukuwa tena umeonekana katika mazingira yoyote. Alishakuulizia kwa baadhi ya watu wako karibu, lakini kila alivyokuwa anakupigia simu anasema ulikuwa upatikani ama haushiki kabisa. So alikuwa na kila sababu za kukuhisi tofauti. Ni kuombe jambo la namna hii likitokea usikimbie kama ambavyo umekimbia. Zaidi tafuta watu wazima, ndugu jamaa na marafiki, wachukue wapeleke kwenye familia yako, alafu liweke bayana na watu watazungumza.
Ni kweli dokta, lakini kwa hasira alizokuwepo nazo yule mwanaume ni ngumu kumwamini. Yaani mpaka anafikia kunishikia kisu. Yaani alikuwa na hasira vibaya mno.
Basi sawa, kama ambavyo nimekuambia, naenda kula chakula cha mchana. Sasa wapo wahudumu wengine kule, kama hautojali utaenda kuhudumiwa na wao, lakini ukijali basi unaweza kunisubiri.
Ngoja nikakusubiri, si hautachelewa?
Ah, kama dakika 25 30 hivi.
Basi nitakusubiri dokta.
Karibu sana.
Haya, asante.
Unaweza ukaniambia dhamira yako ilikuwa ni nini kipindi unamkimbiza?
Lengo langu mimi ni moja tu. Mimi nilitaka nimkwale. Sasa katika moja na mbili kanizidi ubavu nikamtolea jambia. Tukaanza kukimbizana.
Sikiliza nikwambie. Yule mwanamke ni mwanamke wangu. Yaani kiufupi ni mama mtu. Kwa hiyo ninachokuomba, kaa naye mbali kabisa kuanzia sasa. Yaani ikiwezekana ni mita 100. Sihitaji kukuona unamfuatilia kwa lolote.
Afu sikia nikwambie. Yaani unanitisha unanifanyaje? Yaani umeona hiki kichwa? Wenye mtaa mzima wanajua mimi naitwa nani, mimi Kibwenzi. Mimi chizi nishashindikana. Na hizo pigo unazoleta weza kunitisha, yani kila mtu ni mama mtu wako. Lengo ni nini? Au usije kama umempitia na mama mtu wangu. Sasa sikia, yani hiki ulichokifanya, yani kama vile umeongeza pilipili, mimi nakula tu. Yaani mimi si wazi. Afu hata wewe mwenyewe naweza nikakufokoa vile vile.
Sikiliza Kibwenzi. Tena nisikilize kwa makini. Hii vita ambayo unaianzisha hauwezi kuizima. Na matokeo yake
Utakuja kujutia. Take care bro.
Hii? We chupi nini unanitisha mimi? Sikia nikwambie, mimi sitishiwi mtaani hapa. Wenyewe wote wanaelewa mimi nani. Mimi chafu. Sasa sikia, kama umelianzisha mimi nalimaliza. Mimi mwenyewe kibwenzi hivyo hivyo. Unachokitaka mimi nataka. Fresh bro. Takutana.
Unajua kabisa tukumaliza maongezi yetu. Naomba uniambie ukweli kuhusu mahusiano ya Dr. Kitimbu pamoja na Suzi. Ukimya wako ni jibu tosha. Sasa mimi ninacho cha kukwambia.
Haya, niambie na kusikiliza.
Mimi sikuwa na mimba. Nilikuja pale tu kwa ajili ya kumnasa Dr. Kitimbu. Na nashukuru Mungu, jambo langu limefanikiwa.
Unataka kuniambia dhamira yako imetimia kufanya mapenzi na Dr. Kitimbu?
Naweza kusema ndio, na siku ambayo nakwambia ndio siku ile ile ambayo nilifanikisha kulala naye. Na kama nitakuwa na mimba itakuwa ya Dr. Kitimbu.
He, hivi wewe dada una akili kweli? Upo sawa kabisa kwenye akili yako? Hivi wewe ni wa kushawishika kufanya mapenzi pale hospitali na dokta? Tena ulivyokuwa una akili, una dhamira ya kubeba mimba yake. Haya, rafiki yako Suzi akijua?
Kuhusu Suzi nilikuuliza ana mahusiano na Dr. Kitimbu, hukunijibu chochote.
Kwa hiyo kama sikupatia majibu kuhusu Dr. Kitimbu na Suzi, ndio ukaamua kwenda kufanya mapenzi pale hospitalini? Yaani wewe ni mwanamke wa ajabu sana. Hivi si wanawake tunadanganywa na nini? Yaani wewe ni mtu kabisa wa kudanganywa na Dr. Kitimbu na ni mwanaume wa rafiki yako ukafanya naye mapenzi pale hospitalini. Hivi uko sawa kweli wewe? Yaani wewe mdada, kwa hayo matendo uliyofanya, sitaki hata kukuona. Kwanza naogopa mimi.
Na utaogopa sana mwaka huu. Wewe, we mdada, Nesmona. Kaa chizi. Kwenda hapa usinitie stress kabisa, nishachanganyikiwa. Yaani hapa naanza niende kwa Dr. Kitimbu tu. Mashetani yangu anacheza kulia na upande, sijui nifanyaje. Nenda huko.
Loveness, nimekuja hapa nyumbani kwako, naomba uniambie ukweli. Maana muda ule umeondoka, uliniacha mimi na mume wangu ukamwambia kwamba niambie ukweli. Na nimembana mume wangu, hajaniambia chochote. Ndio maana nimeamua kurudi hapa nyumbani kwako. Naomba uniambie ukweli.
Ni kweli mpenzi wako hajakwambia kitu chochote?
Ndiyo, hajaniambia. Ndio maana nimerudi kwako.
Mpenzi wako anakuchiti.
Ananichiti?
Ndiyo.
Una uhakika mume wangu ananichiti?
Ana mwanamke mwingine.
Loveness, acha kunidanganya. Yule mume wangu namjua mimi na hawezi kutoka nje ya ndoa.
Nina uhakika 100% na hiki ninachokwambia.
Unaweza ukaniambia anatoka na mwanamke gani?
Ndiyo, nitakwambia.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.